Unyanyapaa ulinipelekea na kunisukuma mimi kuweza kuielimisha jamii, kwa sababu niliangalia mbona hizi habari ambazo jamii inazungumza kuhusu watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya Ukimwi mbona hazipo kwangu. Kwa hiyo nilikwenda mwaka 2012 kwa ajili ya kucheki afya yangu, na hapo ndipo nilipogundua nina maambukizi. Ndugu zangu wa Tanzania bado kabisa hawana elimu kuhusu maambukizi ya virusi vya Ukimwi. Comment ambazo ni negative zinaendelea kunijenga kwa sababu mpaka leo mimi niko hapa Cherry, vitu vikubwa vilivyonijenga ni vitu negative. Kuishi na maambukizi ya virusi vya Ukimwi sio mwisho wa maisha. Kuishi na maambukizi ya virusi vya Ukimwi ni hali tu, kama vile unapata mafua ambayo hayaponi. Mafua hayawezi kukuzuia wewe utoke kwenda kazini. Mafua hayawezi kukuzuia wewe kufanya shughuli zako, kujitafuta. Kwa hiyo nawasisitiza waviu wenzangu, endapo unaishi na maambukizi ya virusi vya Ukimwi, usikatishwe tamaa na maneno ya wanadamu wenzako.